Na shajara hii inanipeleka moja kwa moja hadi kwenye taarifa yetu kwa usiku wa leo. Jina langu ni Caroline Mugure. Karibu. Rais William Ruto ameendelea kutetea hatua yake ya kujumuisha baadhi ya viongozi wa upinzani ndani ya baraza lake la mawaziri. Ruto alikuwa akizungumza akiwa katika kaunti ya Embu ambapo ameanzisha miradi tofauti ya maendeleo. Rais amesema viongozi hao wa upinzani watamsaidia katika majukumu ya kuendesha pamoja na ukusanyaji wa ushuru. Mwandishi wetu Felix Wanjala anatufungulia mtazamo wa Dira kwa taarifa hiyo.
Rais William Ruto wakati wa kuzindua miradi ya maendeleo katika kaunti ya Embu ameendelea kusifia hatua yake kujumuisha baadhi ya viongozi wa upinzani ndani ya baraza lake la mawaziri licha ya kupata pingamizi kutoka kwa baadhi ya wananchi, huku kamati ya bunge la kitaifa iliyoendesha shughuli za kuwapiga msasa walioteuliwa ikiwaidhinisha mawaziri 19 na kumwacha nje waziri mteule katika wizara ya jinsia Stella Langat.
Serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Nimesema wacha niunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Watu wa Embu, mnakubaliana na mimi nilete Wakenya wote pamoja? Hebu nione wana anasema anakubaliana na mimi tuunganishe Kenya. Very good.
Rais Ruto ambaye alisisitiza umuhimu wa kulipa ushuru alirejelea jina la kitani la Zakayo alilopewa na wananchi kwamba hatakubali kwa vyovyote kuitwa peke yake jina hilo na badala yake kuwataka viongozi wote kuwajibika kwa kuongoza shughuli ya ulipaji wa ushuru ambaye alisema inawafaidi Wakenya wote.
Mimi peke yangu nisiitwe Zakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya yetu sisi wote. Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Zakayo, tutafute hiyo ushuru pamoja. Ama mnasema tufanye namna gani? Si ndio? Kila mtu akuje sasa tufanye hii kazi pamoja, tuache kusumbuana. Ama mnasemaje watu wa Embu?
Kiongozi huyo ametetea hatua ya bunge la kitaifa kupitisha miswada mbalimbali. Aidha, anadai wabunge hao humsaidia kutenga mgao wa fedha zinazotumika kwa maendeleo.
Mpango ya serikali inapangwa kwa miradi. Miradi inapatikana pesa kwa bunge. Bunge wakishaweka pesa, ndio mimi nakuja kutengeneza barabara, ndio mimi nakuja kutengeneza stima, ndio tunakuja kutengeneza irrigation. Tunaelewana?
Kiongozi wa taifa alikuwa ameandamana na baadhi ya viongozi wakuu serikalini, miongoni mwao naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye aliendelea kusifia serikali ya Kenya Kwanza, akiwataka wananchi kuunga mkono sera zake kwa ajili ya maendeleo.
So sisi tuko pale tunamsaidia rais katika shughuli zake za maendeleo, za kuunganisha Kenya, za kuleta maendeleo mashinani. Na hii maneno ya kutembelea wananchi rais ni ya muhimu sana, kwa sababu tukitembea kwa hawa tunawasikiliza, tunawaeleza yale tunafanya, wanaelewa. Kwa hivyo mimi nashukuru nyinyi sana, asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.